Yes, hello hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunajua ni Mr. Subscribe to subscribe. It's another beautiful day but sadness in our hearts kwa sababu whatever is happening kwa hii dunia ni mambo ambayo haijafurahisha roho zetu hata kidogo. And the reason as to why you can see us here is we are trying kufanya mawili matatu ili turekebishe hii dunia so that the world can be a better place. As you can see us here once again, it's a day of threats. We've received a lot of threats and a lot of and before that, kwanza wacha tumshukuru Mungu. Tunasema Mungu ni asante kwa siku ya leo, kwa kuwa nasi, kwa kutuamsha siku ya leo na tumepata kuona siku ya leo na tunashukuru sana. Anatumai ambao wanatutazama pia siku yao iko sambamba, na hata kama kwa wengine haijakuwa sambamba, najua in the course of the day they will do what? They will see the positiveness of the day. So we are here once again so that we can go there ili tuende tuone mawili matatu ambayo inafanyika kule juu. It's a day marisasi zinapigwa, unaona, ili tusikue hapa. So we are living a life of threats. Oh, mara sijui nini, mtauawa, sijui nini, and we know trying to figure out something like that it is not easy. And so many fans wameingia inbox yangu so that they can share most of the information ambayo inafanyika. And luckily enough tulipatana na mmoja, one of our fan, hata we were so amazed akituambia yes, alifeel something ikianguka huku, ila wamezuiwa wasai kupita huku. So we tried to kumleta kwa kamera ili aweze kuexplain, but amesema yeye anahofia maisha yake, lakini sisi tumefanya vitu mingi za hofu ambayo sisi haziwezi kufanya nini, ambayo sisi haziwezi tushtua. We've come along death threats and whatever. Hata sahi whatever we are doing we have been threatened a lot, lakini all in all we have to do what is going to make the world a better place. So we have Mr. Salim Reality Show hapa na tuko na Mr. Johnte pale ambaye pia they will be introducing your channel na ambao wageni wapya ambao wamekalia kiti ya the team Safina hapa. We are here, tumewakaribisha sana. Hapa ukiingia hautatoka tena ukiwa the same person. You will live here and you will not live, you will be here and every day you will be receiving the difference and new things in your life. Na hapa tunasemanga positive thinking. Here we don't think negative thinking. Hapa ni positivity. The far we've come, it is through the positiveness in our minds. We manifest positivity. Yes. So I will issue the mic to Mr. Salim aseme mawili matatu, ndio tuingie kwa Johnte pia yeye aseme mawili matatu. Hapa tuko kwa channel ya Man Johnte mwenyewe because ako katika team Safina, ili aweze kutusaidia mawili matatu. Tukishikana pamoja, kuna nguvu inakuwa and we will be able to defeat the work of the devil. So Mr. Salim Reality Show, you can say mawili matatu.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, kwa sababu kuna wengine wamekufa hospitalini leo, kuna wengine hawajaiona siku hii ya leo. Sisi tunasema tu ni asante Mungu kwa uhai. We know hatujaonga Mungu ndio tukue uhai, ni kwa rehema zake na mercies ili tuweze kuwa alive. So mi sina mengi, ni kuwatakia tu mwendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, mwendelee kumtukuza kwa kuwa there is God, God is there. And wanasemanga kuwa abishaye mlango hufunguliwa, na kuna siku utabisha mlango ukose kufunguliwa. Yeah, so hii ni channel ya Johnte, then video ya pili inakuanga kwa Maxena, then ya tatu ni Salim Reality Show. So jana mmeona vile kumeenda marisasi hapa na pale, but tunamshukuru tu Mungu kwa kuwa hatasema lolote ila tu ni kumshukuru na kupambana na kung'ang'ana na maisha. Si rahisi, but we will continue fighting and fighting and fighting. Tunaendelea kupigana mpaka mwisho. We fear no one, we don't care. Hata mkuja na makorobosta, hata mkuja na magrunet, we won't care, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. So mimi sina mengi ila tu ni kuwaambia kuwa continue praying, continue putting God first, muendelee Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa life is very complicated. Kama muombe Mwenyezi Mungu, the moment tutaanza kumwomba Mungu, life is going to be very simple. So mimi sina mengi, let me welcome Man Johnte mwenyewe aseme jambo.
Yeah, hello beautiful people, hello fans. It's a new day, it's a bright day, and it is a blessed day. To the new subscribers, welcome. To the returning subscribers, thank you for coming back. And to the subscribers who are there, share and like and comment for more to come on and come on and come on. So you saw whatever happened yesterday kwa wenye walikuwa na kwa wenye waliona. Tunasema it is a tough mission. Kwa wale wanauliza where my brothers are, we separated for the mission. Si niliwaambia, like, when the call imekupeleka mahali, you have to go. Even if it means separating from your family, the work of God is important. Because if you do not do that work, then you are going to be separated forever. That is if kitu mbaya imefanyika. So when the call comes, you have to answer the call. Na ndio nimeamua nikuje niungane na tena hao mabrothers wangu wawili. From there we are still lions, we are still lions. We are still all lions. So nimekuja niungane na these two brothers of mine to do whatever it is that we have been instructed to do. Na as we are going, we have hope, tuna imani that everything is going to be okay, kwa sababu we have never lost. Ama kuna mtu ashaishindwa na vita hapa? Hakuna. We have never lost a war. In fact, these two men have been into so many wars that they have never lost. We have been to many wars that we have never lost. Na tunasema tunaendelea kusonga na hatutawahi shindwa kabisa. Kitu yote kitakuja kutushinda, we fight it, na in short, we have never lost a war. So wherever you are, tulisema there is trouble, there is danger in paradise. And penye umekaa hapo, mimi nauliza tu hii swali: are you prepared or are you safe? Spiritually safe, physically safe, emotionally safe, are you safe penye umekaa hapo? If you are not safe, then find a way to become safe. All in all, mission bado inaendelea. We were brought here again because we were here, tulipatiwa instructions on whatever to do and everything and everything, vile vitu tulikuwa tunafaa kufanya, and we are here to make sure that we have completed them, si ndio? Hivyo hivyo tu, wacha nirudishie kijana wetu.
Yes guys, vile Johnte amesema, we've never lost. Unaona, we've never lost, na hizi vita ni very tough for us, na hii ni kujitolea. We are leaving our people behind ili tukuje tufanye nini? To save the nation and to save the world. Unaona? So kama venye Johnte tena amesema, how ready are you? Because as we said, 2025 you are going to see a lot, na ni mambo ambayo itakuwa ni mambo ya kutishia. Na kwa ule mwenye ambaye si muoga, itaonyesha kwamba you are fully prepared. Unaona? Kama sisi hapa we are fearless. We have nothing to be scared of. Unaona? And that is the reason we are here. Na nyinyi pia natumai imani yenu iko gangari, kwa sababu we saw the doors of Lucifer zikifunguliwa, unaona? Na tumeona pia ile kitu zimeanguka huku, ni mambo za kutishia. To those fans ambayo narudia tena, ambao they were sharing more information, wakituambia, "Hey, Mark, hii kitu iko hivi hivi hivi, I dreamt about it," unaona? We talked a lot. Now, without wasting time, Johnte anafaa avalie hii nguo ya mtume kama vile tuliagizwa, na before avalie we need to sing songs, na natumai We need to pray ili ule uwepo wa Mungu ushuke ili aweze kufanya nini?
We need to pray.
Kuuvalia huu nguo. And to those who are still supporting Mtume Joseph, let us keep on supporting ili pia yeye alipo ametenda mengi na amefanya mengi, wengine wamepona, wengine wamepata urejesho, everything, the blessings that you've received, Mtume Joseph was there na wengi mmeona. So wakati wa msiba anaitisha pia hiyo usaidizi. Please, I pray in the name of the Lord, pia sisi tumkumbuke ili mengi izidi kufanyika, azidi kutuongoza, kwa sababu pia anaongozwa na Mungu, na Mungu pia akiwa juu mbinguni atazidi kutubariki mara. So guys, we have to pray uwepo wa Mungu ushuke kwa hii nguo, ili uwepo wa Mungu ushuke, Johnte avalie, awe kiumbe kingine ambayo itatuongoza hata risasi zipigwe nini, I believe you are safe. So lead us, Johnte, katika wimbo.
Hiyo inakuanga hivi, inakuanga tu ushai
You have to feel it.
Ushaivalia?
Mimi sijaivalia.
Inakuanga hivi.
Inakuanga hivi. But mimi sijaivalia. Sasa wewe unaweza tuambia Ni nini, what did you feel? Because hakuna mtu ashaivalia nguo ya mtume.
Kwa siku tumejaribu mashok, mashok, mashok.
Mashok nini, na wewe ndio wa kwanza kuvalia nguo.
Yeah.
So as we are going to begin first, hata ingekuwa better tuambie just a short story about how you felt.
Iko na mambo mengi hata siwezi explain.
Yeah,
Iko na mambo mengi.
no problem.
Ina like you see a lot of things. Unaona mambo iko, yani imebeba mambo mengi.
Yeah.
Na iko na vitu mingi sana. Let me say visions. Iko na a lot of visions zenye.
Yeah. And you see, you are fully blessed kwa sababu wewe ndio umechaguliwa kuvaa hii.
Sababu jana
Kumaanisha the moment unavaa hii nguo in your brain inamaanisha you'll assist many. Unaona, you'll assist many. And to those pia wenye wana feel they need some help kutoka kwa Johnte, he is here. Namba yake pia iko pale.
is there.
Yeah, because sasa yeye ako na uwezo, he can see many.
Yeah.
Au sio? Yeah.
Sababu jana alikuwa ameng'aa.
Ameng'aa. You can keep a number there. Wengine wamtafute
Weke namba hapo.
Haidhuru.
ili you can visualize their lives.
Tutajua tu ni nini iko hapa, but for now let us use it for the better of others and for the better of the world, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Mambo yengine yenye imewekwa hapo ni mwenyewe na Mungu tu anajua.
Ndio anajua.
So tunaanza na kuworship ama tunaanza na
Yeah, we can start
Worshiping, then prayers.
ile sifa and then tuingie ile worship ile, yeah, then prayers ndio ule uwepo ushuke.
Praise, then worship, then yeah, ushuke.
hebu nione wimbo moja. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
Ta
Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
ni
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zimeshindwa.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Acha tuombe tuanze mission bwana. Kind everlasting Father, we come before you these moments as you are three servants, everlasting Father, want to start beginning into doing your work, everlasting Father. May you give us the guidance that we need in order to complete whatever it is that you have set forth for us. May you give us the strength, may you give us the power, may you give us the visions, everlasting Father, so that whatever darkness that may come and may fall ahead of us, blocking us from walking into the light, everlasting Father, you may protect us from it and you may give us the strength to fight. And as we begin this mission, everlasting Father, may it be help, everlasting Father, to everyone who needs it. In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Amen.
Nasikia upepo.
Yeah, I can feel it. That is the presence of the Lord ambayo inashuka. We invite the presence of the Lord.
Yeah.
We invite the presence of the Lord.
We invite.
Amen.
Chukua mic kwa sababu Johnte is going to be something new.
Yes.
Yeah, you can unaweza mtolea, patie director aweze kubeba ama Salim unaweza mshikia.
Lakini jana ilikuwa inawashawasha.
Yeah. Because the presence of the Lord inashuka. The presence of the Lord inashuka.
Yes. Inashuka.
The presence of the Lord is taking over.
The Lord inashuka.
The presence of the Lord is taking over. The presence of the Lord is taking over.
Is taking over. Niulize jana nilifika aje huko?
Hiyo Mungu anajua.
Ya Mungu anajua. Unajua
Because you are the only one who can put that cloth. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zimeshindwa
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za giza kwa jina la
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
giza Yesu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
Jeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
za giza kwa jina la Yesu.
Mungu Baba, katika siku ya leo Tunaomba tumefika hapa kwa siku ya leo, tumekuja tena shughuli nyingine ya kubadilisha mambo ambayo inafanyika katika hii dunia.
Hallelujah.
Tunajua 2025 iko na mambo mengi, Mungu Baba, lakini siku ya leo umetupa uhai, umetupa nguvu na kuona siku ya leo, na naona nguvu zako zinashuka, nguvu zako zinamshukia Johnte, nguvu zako zinamshukia Johnte katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Naona zinashuka, zinamgeuza kiumbe mpya, zinamgeuza kiumbe ambaye ni malaika, ambaye umemtuma, ambaye ako hapa kutusaidia kupambana na siku ya leo.
Hallelujah.
Ni siku ambayo we have received threats from different places. We have received threats from different places. Lakini your spirit inashuka kutuongoza na tumai pia ambao wanatutazama uwe nao, uwalinde, uwa protect ili tuendelee watu kutuongoza katika hii mission ambayo inaenda kuwa mission ambayo si ya kawaida.
Shuka.
We are about to refill, rebuild this earth ambao wanapitia mambo mengi, the security and everything. It we are going to rebuild, refresh and everything is going to be okay.
Hallelujah.
Johnte, naona sasa unabadilishwa, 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 umekuwa kiumbe mpya.
Johnte.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
He is not Johnte. Salim, you have to start moving.
Si kwa
Jeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Yes.
Yes, mtume.
There is a presence of evil around.
Yes. Giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Jeshi wala silaha ni kwa Roho Mtakatifu. Jeshi wala silaha ni kwa Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
We are here. We are here.
It is here. It is with us. It is around. You have been fighting wars in different strategies. This time, we are going to use another in which they do not know about. Wherever they walk, the demons think and know and are sure that I am the one who beholds the power. This time, we want to make sure that whatever it is is in their mind is wrong. So this is what we are going to do. He will come. He will try to attack.